Watu wanaoiba sadaka wananisikiliza kwenye redio. Kuna watu wanaoiba sadaka wananifuatilia. Ndio wanaosema nao. Na kama hutaacha kuiba sadaka, niko kwenye madhabahu, Mungu akuumbue, akuweke wazi, ijulikane kwamba wewe ni mwizi. Mungu atumie njia yoyote ujulikane kwamba kanisa lina mwizi wa sadaka. Wengine wanaiba mpaka vyombo vya kanisa, anabeba, anaiba, anashirikiana na wezi kubomoa, kuiba vitu vya kanisa. Rafiki, usimchokoze Mungu, upole wake una kikomo. Kuna watu walipochezea neema yake, ilipoisha kwao, wakagundua yuko Mungu wa Elia, yuko Mungu ambaye hataniwi. Kamuuliza Nebukadneza kilichompata. Alifika mahali akajikinai, akajiona yeye ni Mungu, kajitengenezea na himaya yake na watu wamwabudu, wakati yuko Mungu aliye hai. Nini kilitokea kwake? Muulize mtoto wake Belshaza. Na yeye alipochukua nafasi akachezea uso wa Mungu, anachukua mpaka vitu vya kanisani, anaenda kuvipeleka watu wavitumie kwenye mambo ya hovyo. Mbingu zikachukia, mpaka yakatokea maneno yakaandikwaje? Mene mene nani na nini? Maana yake ni usicheze na Mungu. Mungu anatisha. Mungu tunayemhubiri abarikiwe kwa sababu ameamua kutuma watu waseme na watu. Angeshuka mwenyewe tusingestahimili. Anatisha. Ndio maana anaamua kutumia kina Mgogo, anaamua kutumia waimbaji, anaamua kutumia wachungaji ili kupunguza ukali wake. Akishuka mwenyewe hakuna mtu atasimama. Usicheze naye. Usifanye mchezo. Na kusihi usiku wa leo uwe usiku wa mabadiliko kutoka moyoni. Usiku wa leo useme, Mungu umenileta hapa nikutane na nabii wako, nikutane na mtumishi wako, nikutane na mjumbe ulioweka ujumbe ndani yako ili aweze kuponya maisha yangu. Nimechezea madhabahu ya tosha, nimechezea kanisa lako ya tosha, nimeharibu ushuhuda wa kanisa ya tosha. Leo Mungu umenileta usiku wa leo ili ubadilishe maisha yangu, nami nataka nikuombee. Naomba usimame. Simama mahali ulipo. Hallelujah. Simama mahali ulipo. Yatafakari maneno haya niliyosema mbele yako. Tafakari ujumbe huu. Tafakari ujumbe huu ambao nimeusema tu kwenye utangulizi. Siku nyingine tutaufafanua zaidi. Lakini nimeusema juu ya maisha yako. Hata we mwenyewe unakiri kutoka moyoni kwamba huu ni unabii wa maisha yangu. Kuna vitu nilikuwa naongea hapo tafikiri naishi na wewe. Kuna vitu nimeongea hapo tafikiri mtu kanisimulia. Lakini bahati mbaya ndio tumekutana leo kwa mara ya kwanza. Ndio utambue kwamba Mungu anakupenda mno. Anaijali nafsi yako. Anatamani kuponya maisha yako. Inamisha kichwa chako mahali ulipo. Nataka nikuongoze sala hii ili Yesu aweze kukusamehe na kukuponya. Yesu akufanyie kiumbe kipya. Usiku wa leo uwe usiku wa mabadiliko. Hata nyinyi mlioko nyumbani mnaonisikiliza, hata nyinyi mnaonifuatilia YouTube, hapo hapo ulipo inamisha kichwa chako. Nataka niombe kwa ajili yako. Hata wewe uliyeko nyumbani nikuongoze sala hii. Yako mambo mengi ambayo Mungu amesema nawe. Viko vitu vingi ambavyo Mungu ameongea na wewe live. Hata wewe mwenyewe hapo nyumbani unasema nabii wa Mungu amesema kupitia redio, amesema kupitia YouTube, amesema nami live hapa kanisani. Nami nataka nikuongoze sala hii. Ukiwa umeinamisha kichwa chako, unaitamani niombe kwa ajili yako ili Mungu aweze kukusamehe, aweze kukutakasa, akufanye kiumbe kipya kuanzia leo. Safari ya Ukristo mpya ianzishwe ndani yako. Ukiwa umeinamisha kichwa chako, nataka nikuongoze maombi haya, uyafuatishe kwa moyo kabisa. Inua mkono wako juu na itamani ambaye umesema kweli Mungu umesema nami.
Unasema kweli ulikuwa unabii wa maisha yangu. Unasema kweli Yesu umegusa maisha yangu, ni kweli. Umesema nami kama nilivyo. Nami ni kuongoza sala hii. Sema kwa sauti, Bwana Yesu. Sema, Bwana Yesu, umelituma neno lako usiku wa leo, limekuwa unabii wa maisha yangu. Ni kweli ndivyo nilivyo. Umegusa maisha yangu, yako mapungufu mengi, nimeishi mbele yako, sikuwa mwaminifu, sikuwa mwaminifu. Dhambi nyingi ziliniandama, nimekutenda dhambi, watu hawajui, watu hawajui, lakini wewe Mungu unajua. Unajua maisha yangu, unajua matendo yangu, unajua mawazo yangu. Ninakuja kwako sasa, ninakuja kwako sasa. Naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unioshe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Kuanzia leo niwe kiumbe kipya. Nisamehe Bwana, nitakase Bwana, nifanye mtu mpya. Kuanzia leo ninavunja mikataba yote kati yangu na shetani na dhambi zake, ninazikataa katika jina la Yesu. Yesu nitakase, Yesu nioshe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima, kitabu cha mwana kondoo. Asante Yesu kwa kusema nami, nami nimevunjika kwako kwa moyo wa unyenyekevu. Naomba unisamehe, naomba unitakase. Napokea msamaha kwa imani. Amen. Hebu weka mkono wako kifuani, mwambie Mungu kwa maneno yako. Sema na Mungu kwa maneno yako kwa dakika chache hizi. Baba, asante kwa sababu umewaleta watoto wako mahali hapa Bwana, ili useme nao, ili useme nao. Na hakika Mungu wetu umesema nao. Hakika Mungu wetu umeongea na kila mmoja aliyekuwepo mahali hapa, e Bwana. Kila mmoja amekiri ya kwamba Yesu umesema naye, hakuna uliyemwacha. Umeongea nasi kwenye kona nyingi, umeongea nasi kwenye maeneo mengi, umeongea nasi kwenye maisha yetu ya kawaida. Sante Yesu kwa kusema nasi. Sante Yesu kwa kuponya nafsi zetu, kwa kuponya maisha yetu. Uwezo wako Yesu uendelee kutembea ndani yetu, tukauone utukufu wako. Tusamehe Bwana, tusamehe watoto wako. Tumekutenda dhambi, tumefanya mambo mengi ambayo hayastahili. Baba tuoshe, Mungu wetu tuhurumie. Hurumia maisha yetu Bwana, hurumia maisha yetu Bwana, yatakase, tufanye viumbe vipya, tukauone utukufu wako, tukauone mkono wako. Tuponye Bwana, tuinue kwa upya, tukutumikie tukiwa na utakatifu ndani yetu. Nguvu ya dhambi iliyokuwa inatutumikisha umeing'oa yote, tunaamini katika jina lako Yesu. Tupe amani na msamaha kwenye maisha yetu, na tunapokwenda kufanya maombi Bwana, kasikie mahitaji yetu. Tunaamini unaenda kujibu mahitaji yetu katika jina lako Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Wote tuseme amen. Tuseme amen. Nataka niombe kwa ajili yako sasa. Yale mambo matatu niliyosema tutaomba. Najua wote hatuwezi kutosha hapa mbele, lakini tunaomba kama kuna watu wanaweza kuwakilisha wakaja hapa mbele, wawakilishe wenzetu ambao hawawezi kufika hapa. Kama tutafika mbele wachache, tukawakilisha wengine, tukajaa kwenye madhabahu hii ili tuweze kuomba kwa ajili yako. Maombi tutaomba kwa watu wote, lakini wachache wawakilishe, wachache wawakilishe madhabahu, wachache waje hapa mbele ili tuombe kwa ajili ya mambo hayo unayotaka tuombe kwa ajili yako. Haya mambo matatu umeyaweka kwenye moyo wako, lakini pia wako na wagonjwa, wako na wenye shida mbalimbali, wako wengine mna mateso na maumivu, wengine mnaota ndoto mbaya, nguvu za giza zimewaonea, mnashindwa hata kulala, mnashindwa hata kufanya mambo mengine, dhambi imekamata kila kitu. Tunataka leo Mungu akufungue. Unaota ndoto mbaya, unaota ndoto mbaya, unasikia maruerue. Wakati mwingine unaota ndoto na kula vitu usiku, unaota ndoto na watu waliokufa. Hiyo sio kawaida.
Lazima tuombe kwa ajili yako. Mungu atakase ubongo wako. Wengine hauoni mafanikio kwenye maisha yako. Ndoa yako imekusumbua. Paka unatamani kumwacha mkeo, unatamani kuondoka kwa mume wako. Dhambi ya uzinzi imetawala kwa mumeo, dhambi ya uzinzi imetawala kwa mke wako. Uaminifu umeisha kabisa, umekata tamaa. Lakini Jehova yuko hapa kuleta uponyaji wa nafsi, uponyaji wa ndoa yako, uponyaji wa maisha yako.
Yes. Yes.
Uwezo wa Mungu uko hapa.
Yes.
Wengine mnateswa na nguvu za giza, mapepo na mizimu, lazima ikuachie sasa.
Yes. Yes, Lord.
Uwezo wa Mungu unatembea, nguvu ya Mungu inatembea, nguvu ya Mungu iko hapa, mamlaka yake iko hapa.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Mungu anaenda kuachilia uponyaji wake, unaenda kupokea uponyaji wake.
Yes, Lord. Ndiyo Bwana.
Roho Mtakatifu yuko hapa, miali ya moto inatembea kwa jengo zima.
Ndiyo Bwana. Na uweza wa Bwana.
Hata nyie mlioko huko nje, wala msijali, huko huko nguvu ya Mungu inaenda kutembea sasa.
Na nguvu za Bwana. Mamlaka ya Bwana. Yes. Kwa jina la Yesu.
Watumishi wa Mungu tushuke, tuwe ndani ya mistari hii.
Yes.
Watumishi wa Mungu tushuke hapo, tuwe ndani ya mistari hii, tuweke mikono juu yao, tuweke mikono juu yao.
Yes. Yes.
Nguvu za Mungu zinatembea sasa, nguvu za Mungu zinatembea sasa, miali ya moto inatembea sasa.
Yes, Lord.
Watumishi wa Mungu tushuke, tukae kwenye mistari ile, tuweke mikono juu ya watu wa Mungu, wawekwe huru sasa, wawekwe huru sasa, waweke mikono watu wachache.
Amen. Amen. Yes.
Wengine ni wahudumu na watumishi, mko huko, njoo tusaidiane huduma hii.
Yes.
Wewe unajifahamu ni mtumishi, unafanya huduma, njoo tusaidiane huduma hii.
Yes.
Weka mikono juu ya watu wachache utakaowafikia.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Mkono wa Mungu unatembea hapa, nguvu za Mungu ziko hapa, miali ya moto iko hapa, inaramba kila mapepo, inaramba kila nguvu za giza kwa jina la Yesu.
Ndiyo Bwana. Yes. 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 Ndiyo Bwana.
Mapepo mlioko hapa, achia kuanzia sasa, toka tangu sasa, toka tangu sasa, toka tangu sasa, toka tangu sasa.
Kwa jina la Yesu. Achia nafsi yake. Achia mwili wake. Achia roho yake. Kwa jina la Yesu.
Mwachie binti huyu, mwachie binti huyu, mwachie binti huyu, toka tangu sasa, toka tangu sasa.
Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ishuke ndani yako, ikuweke huru. Toka magonjwa, toka udhaifu, toka kila aina ya pando la adui, toka.
Natuma moto, natuma moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia mwili wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu za Mungu katembee ndani yake. Naachia moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uweza wa Bwana na damu ya Yesu ikuinue tena. Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achia fahamu zake, achia.
Wahudumu, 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 kae stand by.
Yes, yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaachilia nguvu yako Mungu itembee ndani yao, itembee ndani yao.
Ndiyo, achia nafsi yake, achia mwili wake, achia roho yake kwa jina la Yesu.
Achilia moto, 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 kwa jina la Yesu.
Nateketeza mapando ya adui, achia mwili wake, achia mwili wake, awe mzima kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Nguvu ya uzima tembea ndani ya binti huyu, tembea ndani yake sasa. Uwezo wako Bwana utembee sasa. Tunaachilia moto, tunaachilia moto.
Uzima ndani ya nafsi, uzima ndani ya roho, uzima ndani ya mwili kwa jina la Yesu Kristo.
Weka mkono kwenye tumbo lake, weka mkono kwenye tumbo lake kwa jina la Yesu. Vifungo ndani yake, toka tangu sasa, toka tangu sasa, toka tangu sasa, toka tangu sasa, toka tangu sasa.
Fire kwa jina la Yesu. Pepo, achia nafsi yake.
Mwachie binti huyu, mwachie binti huyu, achia nafsi yake, achia nafsi yake, toka tangu sasa, toka tangu sasa, toka tangu sasa, toka tangu sasa.
Nguvu za giza, achia roho yake kwa jina la Yesu Kristo. Mateso yakome sasa. Uweza wa Bwana Yesu na ukuweke huru.
Mwachie binti huyu, mwachie binti huyu, achia nafsi yake, toka tangu sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu Kristo na ikutakase. Yesu, Yesu, moto, moto, kila pando ambalo Bwana hakulipanda naling'oa ndani ya mwili wake, nafsi yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaachilia miali ya moto, achia miali ya moto, achia miali ya moto, itembee ndani yake, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu ingia ndani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Holy Roho Mtakatifu, uweza wa Bwana na nguvu zake aliye juu vishuke ndani yako kwa jina la Yesu Kristo.
Toka tangu sasa, toka tangu sasa, toka tangu sasa, toka tangu sasa. Achilia wanangu hapa, achilia tangu sasa. Nguvu ya uzima, nguvu ya uzima itembee ndani yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, uweza wa Bwana Yesu ushuke ndani yako, ndani ya mwili wako, ndani ya nafsi yako, mifupa na mishipa, ubongo na nyama, pokea uweza wa Bwana
Na achilia miali ya moto, miali ya moto, miali ya moto, toka tangu sasa, toka ndani yake, toka ndani yake. Hebu naomba binti mmoja,
kwa jina la Yesu.
binti mmoja mhudumu, weka mkono kwenye tumbo la binti huyu.
Yesu, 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 kwa jina la Yesu, toka, achia mwili wake, achia maisha yake, achia mipango yake, achia mwili wake, mifupa na mishipa, Damu na nyama.
Vifungo vilivyo ndani yake viondoke, vifungo vilivyo ndani yake viondoke kwa jina la Yesu. Vifungo toka tangu sasa, toka tangu sasa, toka tangu sasa, out kwa jina la Yesu, out kwa jina la Yesu, out kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vifungo Vifungo vilivyo ndani yako.
Pokea.